Karibu sana. Leo ni siku nyingine tuko hapa, tumepata bahati hii, tuko na mtumishi wa Mungu. Tumekuwa tukikutana hapa katika kipindi hiki cha shuhuda, simulizi, story, maisha ya watu ambao waliyaishi. Kwa hiyo tumekutana hapa. Mungu anawatoa watu mbali sana. Tuko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye sasa hivi ni mtumishi, lakini kabla ya hapo alikuwa ni mtumishi, lakini upande wa Lucifer. Kuna maisha na matukio mengi ambayo aliyaishi ambayo hata wewe hujawahi kuyafanya katika maisha yako. Lakini hiyo ni jinsi gani Mungu anaweza akakutoa sehemu pamoja na uovu ambao unaufanya. Mungu kwa sababu ana upendo sana, anaweza kukutoa huko na akakuokoa na akakufanya wewe kusimama na kuelezea watu ili watu wengine waponywe na wenye kufanya hayo maovu waache. Lakini huwa ni sehemu yake pia ya kuonesha namna alivyo mzuri na namna alivyo na nguvu pia. Kwa hiyo tuko na mtumishi hapa, lakini kipindi cha nyuma aliwahi kuishi maisha mabaya, machafu, ambayo kwa sababu katika vitu ambavyo aliwahi kuvipitia, aliwahi kumchinja dada yake, rafiki yake, ashakuwa anatoa kafara watu 54 kila baada ya muda fulani. Lakini aliwahi kujitoa yeye mwenyewe, maisha ya kuishi mwenyewe, kuna ushirikina huko. Lakini pia ashawahi kusafiri katika nchi 18 kwa ajili ya kuandaliwa kuwa komando jeshi kwa ajili ya kutetea imani yake. Sasa hivi ni Mkristo, lakini kipindi cha nyuma alikuwa ni Muislamu. Na by the way, kuna video pia kwa kama itakupendeza, tutaongea na mtumishi hapa, tutaangalia na taratibu za YouTube za matukio ya ambayo aliwahi kuyafanya kipindi cha nyuma, ambako kuna tukio la alikuwa mtu akichinja mtu hivi. Kwa hiyo hii video ipo, kwa hiyo nitaongea naye. Mimi nitaangalia pia taratibu za YouTube, nitakuwekea uweze kuona hapo ili ujue kabisa kumbe watu wanapokujaga wanaanza kuongea vitu ujue ni uhalisia. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Tuko hapa, ni mambo mengi ambayo aliyapitia, kwa sababu baada ya hapo pia babake pia kuna vita iliibuka baada ya muda fulani, akawa ametafuta watu wamuondoe uhai wake. Alilipia watu milioni nyingi sana, lakini pia katikati ya bahari alitupwa risasi, lakini zilikuwa hazipiti. Kwa hiyo nikukaribishe sana mtumishi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Yesu atukuzwe.
Amina. Za uzima.
Njema za uzima baba.
Kwema.
Kwema, tunamshukuru Mungu.
Tunafurahi kukutana hapa.
Amina, nami pia. Barikiwa sana.
Amina, amina, amina.
Amen.
Sawa. Sasa unafahamika kwa majina gani? Pengine ni mara ya kwanza watu wengi wanakutazama. Na ni hivyo, watu kwa mara ya kwanza, sababu hujawahi kufanya ushuhuda sehemu yoyote. Ni mara ya kwanza watu wanakutazama hapa.
Ya, ni kweli. Amen.
Kwa hiyo kwa majina yako ni nani?
Kwa majina yangu kwa sasa naitwa Yohana Ramadhani. Nimeokoka na mpenda Kristo Yesu.
Amen.
Hili Yohana Ramadhani ni jina ambalo nilipata baada ya wokovu, baada ya Kristo kuniokoa.
Okay.
Ya, lakini hapo awali nilikuwa naitwa Umari Ramadhani.
Umari Ramadhani.
Umari Ramadhani.
Okay.
Ya, kwa hiyo nimezaliwa katika misingi ya dini ya Kiislamu, nimelelewa kwenye misingi ya dini ya Kiislamu.
Okay.
Ya, nyumbani kwetu ni Zanzibar, patikana sehemu moja inaitwa Pemba Miembeni.
Miembeni.
Huko ndiko nyumbani nikozaliwa.
Okay.
Ya, namshukuru Mungu kwa neema yake, kwa kuwa kila alimkusudia lazima muokoe.
Amen.
Ya, haijalishi umetoka kwenye mazingira gani, haijalishi umetoka kwenye familia gani, lakini akikusudia Kristo kukuokoa lazima akuokoe.
Yeah. Okay.
Kwa hata nami pia namshukuru Mungu katika hili kwamba alinichagua nikiwa bado niko tumboni mwa mama bila kujali mazingira ambayo nitatokea.
Amen. Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hilo. Na kiufupi ni hivyo, nimetoka kwenye mazingira hayo.
Sawa. Sawa.
Amen.
Sasa nafikiri tuanze kwa sababu kila kitu mpaka ulivyokuwa mkubwa kufikia kufanya yale matukio, kuna namna vitu vilivyoanza. Na wewe uliniambia ulianza kuingizwa katika masuala ya kupewa majini ukiwa mdogo, kijana kabisa.
Amen. Ndio.
Sasa tuanzie huko na tusiruke chochote, ila twende tu hatua kwa hatua kutoka hiki kwenda mpaka kingine.
Amen.
Ndio.
Oh, asante, namshukuru Mungu katika yote.
Ndio.
Ni kweli mimi nimepewa nguvu hiyo nikiwa bado mtoto mdogo kabisa.
Okay.
Nikiwa mtoto mdogo wa umri wa miaka 3.5 ndipo nilipewa nguvu baada ya wazazi wangu kuona kati ya familia ya watoto 16, lakini mimi nikawa ni mtoto wa tatu kwa mke wa kwanza wa baba.
Okay.
Lakini pamoja na hayo, walipoona nimezaliwa mtoto wa kiume kwa mke wa kwanza wa baba, basi wakaamua kunitoa sadaka.
Okay.
Na kunitoa sadaka kwa maana ya kwamba sasa naweza kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Uislamu, lakini kwa namna tofauti tofauti.
Okay. Okay.
Namba moja kabisa, nilikabidhiwa nguvu Ya kuwa na majini 36.
Okay.
Ikawa sehemu yangu, sehemu ya maisha yangu, lakini pia kuingizwa kwenye ushirikina.
Okay. Okay.
Ikawa ni sehemu ya ushirikina mkubwa kabisa, nikiwa kitoto kichanga kabisa.
Okay.
Kwa hiyo nilizunguka sehemu mbalimbali nikifanya mabaya pamoja na wengine ambao walikuwa ni wakubwa zangu kuanzia umri hata kiuchawi.
Okay.
Kwa hiyo nilizunguka nao sehemu mbalimbali tukifanya matukio ya kiushirikina, ya kiuchawi.
Ndio. Ndio.
Mojawapo walengwa hasa tulikuwa tukiwatafuta ni Wakristo, ila hata wale ambao si Wakristo, ili mradi tu tumempenda, unaona, tuweze kumchukua, basi aliweza kuchukuliwa.
Wakristo. Okay.
Lakini wakati mwingine ilikuwa ni kwa kibali cha Mungu, akikubali tumchukue tunamchukua, asipokubali tunakuta kuna ulinzi pale.
Okay.
Ya, kwa tulikuwa tunashambuliwa, tunapigwa na tunaondoka. Kwa hiyo kwa matukio niliyofanya nikiwa bado mtoto mdogo, kabla ya kuingia kwenye ukubwa, ya, yuko kijana mmoja unaona, ambaye alikuwa ni Tanga kule, kijana huyo alikuwa anaitwa Jonathan.
Kabla ya kuingia ukubwa. Okay.
Kwa hiyo tulimfuata kule, lakini kwa lengo la kumchukua awe sehemu ya himaya yangu kiutendaji.
Okay.
Maana tulimwangalia mazingira yake, unaona, anaweza katufaa.
Okay.
Kwa hiyo tulipofika huko bado hatukufanikiwa kuweza kumchukua, unaona, kulingana na mazingira aliyokuwa nayo.
Okay.
Sisi kiuchawi tuliamini kabisa kwamba yule kijana, yule mtoto, unaona, labda nguvu aliyokuwa nayo ilikuwa ni zaidi ya nguvu yetu.
Okay.
Kwa hatukuamini kwamba labda ilikuwa ni nguvu ya Mungu, hatukuamini kwamba ilikuwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Sisi tuliamini kwamba uchawi aliokuwa nao ni zaidi ya uchawi wetu.
Okay.
Kwa hiyo tuliamini hivyo, hatukuamini kwamba ni nguvu ya Mungu au nguvu ya Kristo.
Ndio, ndio.
Hatukuamini juu ya hilo.
Okay.
Kwa hiyo tulishindwa, unaona, na tukawa tumeondoka. Lakini ndani yake kwenye timu yangu ile nikawa nimepoteza, unaona, mtu mmoja akawa amekufa kwa mashambulizi tuliyoyakuta huko.
Ah, okay.
Amen.
Sawa. Baada ya hapo?
Baada ya hapo, tukio lingine ambalo ninalikumbuka tuliweza kulifanya, tulikwenda sehemu moja inaitwa Sumbawanga, kijiji kimoja kinaitwa Mwaje huko Mpui.
Okay.
Tulikwenda kule, unaona, kwa ajili ya kufanya, unaona, mkutano wa umoja wa kichawi wa watoto wadogo Afrika Mashariki.
Okay. Sawa.
Unaona, tulifika pale tukafanya maazimio, unaona, lakini pia walengwa ambao tuliwatafuta pia wao ni sehemu ya sadaka kwetu. Ni padri mmoja ambaye tulimuona anaweza kutufaa, anaitwa Padri Baguma.
Okay. Okay.
Huyu Padri Baguma tulimuona anaweza kutufaa kumtoa sadaka, unaona, ya kafara, unaona, kwa ajili ya utendaji wetu, nikiwa bado ni mdogo kabisa.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tulipofika pale Sumbawanga tulifanya tukio hilo, lakini bado hata nayo Padri Baguma hatukufanikiwa, unaona, kwa sababu tu Mungu hakuturuhusu tufanye hivyo.
Yeah. Okay.
Ya, basi tukawa tumeshindwa. Ila tulitoka hapo tukarudi mpaka sehemu moja inaitwa Kantalamba. Nikiwa ni mdogo kabisa, unaona, pale Kantalamba tulifanikiwa kumchukua binti mmoja. Yule binti yetu tulifanikiwa kumchukua, unaona, na tulimla nyama.
Aha.
Tulifanikiwa kumchinja na tukamla nyama.
Hivi mtu anachukuliwaje? Yaani kwa mfano mlikuwa mkifika, kwa mfano mazingira ya huyo binti. Mkifika pale nini kinaanza kufanyika?
Cha kwanza kabisa kabla tujaenda kufanya tukio hilo, kwanza tunasoma ramani. Na kwa huyo ambaye tumemlenga. Unaona, kwa tunasoma ramani kwamba huyu mtu lazima tutaweza, ijapokuwa inaweza katokea Mungu akafunika.
Okay.
Mnaweza mkasoma ramani zenu kiuchawi, lakini mkifika eneo lile mkakuta yale matokeo ya ile ramani yenu ikawa sivyo.
Okay.
Kwa hiyo tunasoma kwanza ramani. Kwa hiyo tukifika pale, kinachofanyika, ile mtu hata kama yuko ndani, hata kama amelala au yuko anaongea na rafiki zake au jamii, tayari tunaweza tukambadilisha, tukachukua tukafanya kiini macho, picha yule mtu ikabaki pale kwa hao watu au ndani kitandani, lakini yeye tukamchukua.
Ndio. Yeah. Okay.
Tukishamchukua kule tayari tunaenda kumfanyia vyovyote na tunamchukua na kufa, naona tunamuua kiushirikina, naona baadaye naona yule mtu kule itaonekana sasa amekufa, watazika, lakini huku tumeshamchukua kiushirikina.
Ah, okay.
Ndio, tumeshamchukua.
Sawa. Tuendelee baada ya hapo.
Ya, baada ya hapo Tuliendelea na majukumu yetu ya kiuchawi, kiushirikina. Kadri nilivyokuwa nikiendelea ndivyo ambavyo nilikuwa nikipandishwa cheo, kwa sababu nilikizi vigezo, unaona, kiutendaji.
Okay.
Maana kila nilichokuwa nikiagizwa nifanye nilitekeleza, kilichokuwa niagizwa nifanye natimiza.
Ndio. Unakitimiza. Okay.
Kwa hiyo tulivyotoka hapo, unaona, tulikuja mpaka sehemu moja inaitwa Kantalamba hiyo.
Aha.
Unaona hiyo Kantalamba tulifanya, unaona, tukio lingine kumchukua kaka mmoja.
Yeah. Yeah.
Unaona yule kaka yeye alikuwa ni mvuvi.
Ni mvuvi.
Ni mvuvi.
Okay.
Sehemu moja inaitwa Ziwa Rukwa kule Sumbawanga.
Okay.
Unaona kazi yake ni uvuvi. Lakini tulimwona yule kaka kwamba tukimchukua anaweza kuwa msaada kwetu, kwa sababu ndani yake alikuwa na watu kama 7
Ndani yake vipi?
ndani yake, kwa maana yani tukimpata yeye tayari kuna watu 7 ambao tutawapata wa karibu yake, kwa sababu alikuwa ni mmiliki wa mitumbwi kwenye uvuvi.
Ah, sawa. Okay.
Kwa hiyo tukimpata maana wengine tutawapata.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yule ndugu tulifanikiwa kumchukua, na tulivyomchukua na kweli tulikwenda naye mpaka Ziwa Rukwa, naona tukawa tumemtoa kafara kule ziwani, Ziwa Rukwa.
Okay, okay.
Tumemtoa kafara pale ziwani Ziwa Rukwa. Wavuvi wale walipoingia ziwani kuvua, unaona walipata ajali wakazama wote.
Yeah, okay.
Lakini haikuwa ajali ya kawaida, ilikuwa ni ajali ya kiuchawi.
Ah,
Wakawa wamekufa, tukawa tumewatoa sadaka kafara namna hiyo. Mimi nikiwa mdogo kabisa.
sawa sawa. Yeah.
Amen.
Okay.
Ndio.
Tuendelee tu.
Amina.
Yaani hivi usistop. Wewe tuendelee tu moja kwa moja.
Amen, amen. Kwa hiyo tulivyofanikiwa kuwatoa kafara wale wavuvi, unaona ndipo hapo nikawa nimepewa nguvu nyingine ya ziada.
Okay.
Unaona nikapewa pete.
Okay.
Unaona nikapewa pete kwenye ile kundi la umoja wa kichawi.
Okay.
Nivalishwa pete nikiwa mtoto mdogo. Unaona ile pete ilikuwa ni alama.
Yeah.
Unaona ilikuwa ni alama, alama ya kishetani, lakini alama kwamba sasa miongoni mwa watoto ambao wamekizi vigezo na masharti, unaona mimi nimefaulu.
Alama. Okay. Okay, sawa.
Kwa nikawa ni mmoja kati ya watendaji Afrika Mashariki ya watoto wadogo, unaona kiushirikina.
Okay.
Kwa hiyo ile pete ilinisaidia kuwa na macho au jicho la tatu.
Jicho la tatu namaanisha nini?
Jicho la tatu ninamaanisha jicho ambalo ni tofauti na macho haya ya nyama, ambayo ninaweza nikaona sasa chochote ambacho kinaweza kikaja mbele yangu, kiwe kizuri au kiwe kibaya.
Okay. Okay.
Lakini mlengwa hasa ambaye anaweza katafutwa kwenye jicho la tatu ni mtakatifu au Mkristo anayesema nimeokoka, kwamba ili jicho ni sehemu ya ulinzi wangu, ninapojiandaa kwenda sehemu fulani, basi ile nguvu ya hao watu ambao ni Wakristo isiweze kunitokea au nisiweze kuiona, iwe salama.
Okay. Kwa nini ilikuwa ni Wakristo tu?
Mkristo hasa ndio mlengwa, kwa sababu shetani hadili na watenda dhambi, maana watenda dhambi wote wako chini ya himaya yake.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sana natafuta wale ambao wako nje ya himaya yake ili kuwanatha aongeze waumini wake au aongeze wafuasi na wanachama wake, na ndio maana anadili na Wakristo.
Okay.
Kwa hiyo wale wote ambao wanakuwa si wanachama kwa hiyo wale wanatafutwa kwa nguvu na kasi ya ajabu ili waingizwe kwenye kundi la wanachama wafuasi wa shetani.
Okay. Okay.
Kwa hiyo walengwa hasa walikuwa wakitafutwa ni Wakristo. Amen.
Sawa. Baada ya kupewa selo jicho la tatu, kazi ilianzaje?
Baada ya kupewa hilo jicho la tatu, naona kazi ilikuwa ni kubwa zaidi.
Okay.
Kazi ilikuwa ni kubwa zaidi, kwa tulikuwa tuna uwezo pia hata wa kuingia makanisani.
Aha.
Naona kwenda makanisani, naona kuwapiga upofu wa Kristo, naona kwa maana kwamba hata kama mhubiri atasimama kuimba, kuhubiri, manake tayari wasiwe na ile hali ya kusikiliza neno.
Okay.
Wawe kwenye hali ya kusinzia, tunapiga usingizi, lakini pia wawe na ile hali ya kuwa busy, mtu amekaa pamoja kanisani, lakini waendelee na shughuli zao za mazungumzo au kwa habari ya mambo ya mitandao, mtu awe kwenye harakati za kimitandao na mambo mengine.
Okay. Okay.
Lakini pia mtu asijali neno, awe ni mtu wa kutoka toka nje, unaona, kupoteza lile lengo ambalo Mungu amekusudia kuhudumia kanisa.
Ndio. Okay, okay, okay.
Tulifanya mambo hayo kwa muda wa kutosha sana, lakini pamoja na hayo bado tulikuwa tunaingia makanisani, unaona, kuendelea na kufanya ushirikina ili kuharibu zile ibada.
Okay.
Tulifanya hayo. Lakini pia unaona bado tulisababisha mafarakano, unaona, kwa wanakwaya, hata kwa watoto.
Okay.
Kuta ni mtoto lakini bado hawaelewi wazazi, ni mtoto lakini bado unaona anaenda ndivyo sivyo, anakuwa ni mtu asiyekumbuka nyumbani, anakuwa ni mtu aeleweki, unaona, mpaka nafikia wazazi wanaweza kutamka maneno magumu kwa watoto hata kama wanaabudu na wanasali.
Ndio. Okay.
Lakini kusudi kuu ilikuwa ni namna gani kuondolea ile tunda la imani, kuabudu katika roho na kweli, kwa sababu ya vile vitu ambavyo tulikuwa tukivitengeneza hapo.
Okay.
Amen.
Nini kiliendelea tena?
Na baada ya hapo bado tulikuwa tukitoa sadaka.
Yeah.
Nakumbuka tukio ambalo tulilifanya, unaona, kwa sadaka ambazo tulizitoa, tulikwenda kule Handeni Tanga, unaona, tulichukua vichanga kwa kina mama wajawazito.
Okay.
Unaona, kumbuka mama mmoja tulimwangalia kiuchawi, tumkuta ni mjamzito wa mimba yake alikuwa na watoto wawili tumboni.
Yeah. Okay.
Kwa ile mimba tuliichukua kiushirikina, mimi nikiwa mdogo kabisa, unaona, na wale watoto walikuwa ni watoto sita kwa wao, kwa kina mama tofauti tofauti. Kwa hiyo vile vichanga tulivichukua kiuchawi, unaona, tukaenda tukavikatakata vipande vipande, unaona, tukawatokosha wakawa ni supu, tukala chakula.
Ah, okay.
Na wakati huo tayari tulikuwa na ugeni kutoka Afrika Mashariki kiuchawi, unaona, wale vichoto vichanga tuliwachemsha, tukala supu, tukala nyama ile, unaona, kama sehemu ya chakula.
Ndio. Okay.
Na hapo ndipo nilipewa hirizi.
Mahirizi.
Nikapewa hirizi, unaona, hiyo hirizi ni hirizi ambayo sasa ninaandaliwa kwamba hapo baadaye ninakwenda kuwa mchawi mkubwa kimataifa.
Ah, okay.
Kwa hiyo hirizi ilikuwa ni sehemu ya kinga ili nisiweze kupigwa au kuumizwa au kuondolewa ndoto yangu, na hata kama ni mchawi mwenzangu asiingie kwenye wivu na hata akanipata, maana tulikuwa tunaonana wivu sisi kwa sisi pia.
Ah, okay.
Kwa ile hirizi nikapewa kama sehemu ya kinga kwangu, lakini kwa sadaka maalum ya vile vitoto vichanga ambavyo tulivichukua kwa kina mama wajawazito.
Ah, okay.
Kwa tukala pamoja kile chakula na tukashangilia na tukafurahi, na ulikuwa ni usiku wa saa 6.
Ah.
Amen.
Ili zile ilikuwa ni ya kuvaa au ya kufanya nini?
Ile hirizi nilimeza.
Ah, ulimeza.
Ya, nilimezeshwa ile hirizi.
Okay.
Ya, kwa hiyo hirizi ikaa tumboni. Ya, nilipewa na mchawi mmoja kutoka Msumbiji. Ambapo mchawi kutoka Msumbiji ni mmoja kati ya wafuasi wakubwa sana ndani ya kanisa la Freemason.
Okay.
Kwa hiyo aliniletea ile hirizi kwa maana ya kuniweka wakfu kwamba nakwenda kwa mchawi mkubwa duniani kimataifa.
Ah, sawa.
Amen.
Sasa irizi ile ukipewa mtu haiwezi kutoka katika mfumo wa digestion.
Ile hirizi inaweza ikatoka kwa mfumo wa digestion, lakini bado ni kiuchawi zaidi. Kiuchawi zaidi haiwezi katoka.
Haiwezi kutoka.
Haiwezi kutoka. Kwa sababu tayari imeshawekewa maagano, unaona haiwezi kachomoka.
Okay. Ah, sawa.
Ya, kiuchawi. Ndio.
Tuendelee.
Kwa baada ya hapo, no, namshukuru Mungu, ndipo nikaendelea na majukumu yangu. Tulitoka hapo baada ya miaka miwili kuisha. Nilichukuliwa sasa nikawa nimepelekwa Kongo.
Kongo.
Ya, nikapelekwa Kongo.
Okay. Ndio.
Tulipofika kule Kongo tukakutana na wachawi wenzetu ambao walikuwa ndio wenyeji wetu.
Okay. Ndio.
Naona tulipofika mahala pale tukakaa kwenye kile kikao cha 7 cha umoja wa kichawi duniani. Naona mimi sasa nakwenda kutambulishwa kwamba huyu mtoto au kijana amefikizi vigezo kiushirikina na tayari mpaka sasa hivi amekubali kutoa sadaka zake. Unaona, kwa kila baada ya miezi sita.
Kila baada ya miezi 6.
Miezi 6 atakuwa anatoa sadaka zake, na kweli niliambiwa kila baada ya miezi 6 ndio anatoa sadaka, unaona, ya kafara, lakini walengwa ni watoto kwa sababu na mimi nilikuwa ni mtoto.
Okay. Ah, okay.
Ya, kwa hiyo nikawa nimepewa sasa alama.
Haya, hivi mazingira ya hicho kikao inakuwa ni mazingira yake, yani mnakutana vipi? Mazingira yake yako vipi yani?
Yale mazingira, cha kwanza kabisa inakuwa ni usiku, na pia inakuwa ni nje ya mji.
Ni usiku. Okay.
Ya, ni nje ya mji ndipo mnakaa kile kikao, na ndio maana unaweza ukapita sehemu ikiwa ni unakuta mwili unasisimka au nywele zinasisimka, kwa utambue kabisa eneo lile, unaona kuna wachawi au mashetani wana vikao vyao pale.
Yeah. Yeah. Ah, sawa.
Ya, kwa hiyo tulikaa mazingira ambayo ni ya usiku, unaona, ndipo nikawa natambulishwa rasmi na kupewa alama nyingine, ambayo hiyo alama ni alama ambayo popote nitakapokwenda Wachawi wenzangu wataniona kwenye alama, lakini pia kulingana na cheo ambacho nitakuwa nimepewa hawataweza kabisa kunisumbua kwa lolote.
Ndio. Mm. Mm. Ah, kukusumbua
Kwa ile alama nikapewa kwenye kidole.
kwenye kidole.
Yeah.
Ulichorwa kama tattoo au ulichomwa sindano, ulichomwa nini? Au ulibandikwa tu
Ile alama nilichomwa sindano.
sindano?
Nilivyochomwa sindano ya kichawi, unaona ile alama ilikuja kujitokeza na wakasema kwamba haitofutika.
Mm. Okay.
Yeah, kidole chenyewe ni hiki hapa ndugu mtangazaji.
Ah, iko.
Alama hiyo.
Ah, ndio kama kikovukovu fulani.
Kama kovu fulani.
Ah, sawa.
Hii alama haifutiki, haiondoki.
Mm. Haifutiki. Mm.
Japokuwa Kristo ameniokoa, amenikomboa, lakini nilifikia hatua mpaka nilimwomba Mungu kwamba basi kidole kikatwe.
Mm. Eh.
Lakini niliposhirikisha kwa watumishi wakasema hapana, alama hizi pia zinaondolewa katika ulimwengu wa roho, kwa Roho Mtakatifu na kwa maombi.
Eh. Ah, okay.
Kwa hiyo itabaki ni alama inaonekana kwa macho ya nyama kama sehemu ya ushuhuda, lakini katika ulimwengu wa roho ile alama ilikuwa imeshafutika ndani ya Kristo.
Mm. Mm. Ah, okay, sawa. Eh, sawa.
Kwa alama ni hii hapa.
Ah, sawa.
Unaona toka utoto.
Eh, eh.
Amen.
Sawa.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni alama ambayo nikisonta namna kwamba ninaelekea huku, maana kama kuna pingamizi lolote njiani linapisha, linaondoka.
Inapisha. Kwa ni nguvu iliyopo.
Ni nguvu iliyopo, inatumwa ile nguvu kwa inapisha.
Mm. Mm.
Kwa mimi ninapita kiurahisi.
Mm.
Na hata kama ni kuingia ndani ya nyumba, nikisonta namna hii kwenye kufuli, maana kufuli au mlango unafunguka.
Mm. Unafunguka.
Ya, ulikuwa unafunguka, kwa tunaingia.
Kinachofungua pale ni nini?
Kinafungua maana yake kwenye hii alama, unaona tayari huyu ni shetani mwenyewe.
Mm.
Ni shetani mwenyewe.
Shetani mwenyewe.
Haya ni majini matatu kutoka ile 36.
Mm.
Kwa nikaongezewa majini mengine matatu.
Mhm.
Ambayo majini matatu tayari ninapokwenda yanafungua yenyewe.
Mm. Haya, inafungua yenyewe.
Ila kwa macho ya nyama mtu akiniona naweza nikasonta kidole namna hii, mlango unafunguka.
Mm.
Au naweza nikachukua chochote nikatungika kikasimama hewani.
Mm. Ah.
Kama ni shati nikaweka, kama ni nguo, kama ni chochote, unaona nikisonta tu namna ile shati linakaa hewani.
Ah, yaani kwa mfano iko chini hapo, unainyanyua hivi au unaisonta hivi?
Ndio. Naisonta tu namna hii afu naielekeza kaa pale.
Ah.
Kwa hiyo inatoka pale inaenda inakaa pale.
Mm.
Kwa mfano mtu anafua nguo au anafua nguo tayari inawezekana nikaisonta tu ikaenda ikajianika pale nguo au ikakaa kwenye nani hewani.
Mm. Ah. Na ulikuwa unafanya hivyo pia?
Niko nafanya hivyo.
Ah, kwa hiyo ulikuwa upati tabu kwenye kufua?
Hapana, mimi eti nihangaike kwa habari ya kuweka nguo kwenye kamba? Hapana.
Mm.
Yaani watu walikuwa wanapita wakati mwingine wanashangaa kuona nguo zimeanikwa lakini hakuna dalili yote ya kamba au mti. Kwa nguo iko hewani.
Eh, eh.
Ya, kwa hivyo kwa niliyafanya hayo na ili
Eh. Sasa unaona kuna kipengele kama hiko cha hichi kidole kuelezea matukio yake.
ndio. Ndio.
Yaani hapo tunataka tuyapate matukio yote ambayo uliyafanya kupitia hicho kidole hizo, yani hizo unaona hizo kamba kamba hizo ni nguo kuanika hivyo, yani hayo yote.
Ndio.
Yote tuelezee yote. Ndio maana twende hatua kwa hatua.
Okay.
Eh.
Amina.
Eh.
Kwa kweli vitu hivyo nilivifanya sana.
Mm.
Ya, nakumbuka pale nyumbani Zanzibar, ya, nilifanya tukio hilo, nguo kuziweka hewani, familia walibaki, hata familia walishangaa.
Mm. Mm. Okay.
Wakasema sasa Omari, hii nini? Nikasema ni nguvu.
Mm.
Kwa hiyo ilifanyika hivyo, lakini pia sehemu zingine ambazo nilifanya
Mm.
ilikuwa ni hapa nani
Mkoga?
Ziwa Nyasa kule wapi? Songea.
Sawa, Songea.
Songea.
Okay.
Songea.
Mm.
Ya, tulifanya tukio hilo, naona tulifanya matukio hayo.
Mm. Mm.
Ya, na sehemu zingine nyingi tulifanya tukio hilo.
Okay.
Ya, kuanika nguo, kuchukua nguo kuweka hewani, naona tulifanya tukio hilo.
Mm. Okay.
Naona kwa muda wa kutosha sana.
Mm. Mm.
Ni vitu ambavyo nilivifanya. Lakini pia ilikuwa ni sehemu ya burudani kwenye michezo ya vijana wenzangu, watoto wenzangu.
Burudani. Mm.
Naona nilifanya hiyo ili kuonyesha uwezo.
Mm. Okay.
Naona ndio kuonyesha uwezo. Kwa nilikuwa nikichukuliwa pia nikipelekwa Unguja, nikipelekwa Chake Chake, naona nikifanya matukio hayo.
Mm. Mm. Okay.
Amen, mtangazaji.
Sawa, baadaye sasa ya kupewa hiyo nguvu kwenye kidole, kwenye kuwekewa hiyo, nini kiliendelea?
Baada ya kuwekewa nguvu hiyo, namshukuru Mungu sana.
Mm.
Mimi niseme namshukuru Mungu kwa sababu alikuwa anitengenezea ushuhuda.
Mm.
Ya, niliendelea na kazi zangu za kufanya matukio makubwa.
Mm.
Naona ndipo nakumbuka kuna mama mmoja ambaye tulimuomba tusaidie.
Mm.
Kutupa lifti kwenye gari, lakini yule mama hakutusikia, hakukubali lifti.
Lifti. Nyinyi mlikuwa mpo sehemu.
Tulikuwa tuko sehemu, tukamwomba kwamba tunaomba lifti, yule mama alikataa. Unaona alivyokataa, unaona tukamwomba tukamsia, alikataa sana. Ndipo baadaye tukamwambia mama, sisi ni watoto wadogo, lakini mnatunyima lifti, mnatukatalia lifti. Unaona, ndipo baadaye nilimsonta kwa kidole namna hii.
Okay.
Navyomsonta kwa kidole namna hii, unaona yule mama alipuuza, unaona akaondoka. Lakini cha ajabu, unaona amekaa mbele ana drive gari, lakini alichokishangaa alitukuta sisi tumekaa ndani ya gari lake.
Mpo ndani ya gari.
Tuko ndani ya gari.
Alifanya nini baada ya kuwaona ghafla?
Unaona alivyotuona ghafla, kwa kweli alishikwa na mshtuko. Unaona alishikwa na mshtuko na akaogopa, na tukamwambia usiogope mama, ila tunaomba tu tufikishe tunakokwenda.
Okay.
Kwa hiyo yule mama alitufikisha tunakokwenda, baadaye akatushusha akaondoka zake.
Okay.
Unaona alivyoondoka zake, tulichokifanya sasa, yule mama unaona kwenye wallet yake, kwenye pochi yake, unaona alipokuja kufungua tulimuingizia pesa kwenye pochi yake.
Mlimuingizia pesa. Mlimuingizia, mlichukua?
Tulimwekea pesa ili baadaye tutafute yeye.
Aha.
Kwa tulimwekea pesa na tukamwekea na unaona mawasiliano. Kwa tukaweka pesa zile pesa tunakumbuka tulimwekea shilingi milioni 2 kwenye pochi yake.
200. Okay.
Unaona alivyoshangaa alikuta kuna milioni 2, lakini kwenye pochi yake hela yake taslimu alikuwa na 300,000 tu.
Nyinyi mlimwekea ngapi?
Milioni 2.
Ah, milioni 2.
Ya, lakini yeye hela yake ilikuwa ni 300,000. Kwa hiyo akakuta kuna milioni 2, lakini pia kuna ujumbe maalum ambao tulikuwa tumeuacha pale ili tutafute.
Ndio.
Na kweli baadaye alikuja akatutafuta. Alitutafuta, alikuja kutupata unaona sehemu moja, unaona pale Chake Chake.
Na Chake Chake.
Ndipo alitukuta tuko hoteli moja pale tumekaa, unaona alishangaa sana, akatokea kutupenda.
Okay.
Lakini tulivyokuwa tunazungumza naye, lengo lilikuwa ni kwamba tumchukue kumuingiza kwenye mitandao ya kishetani ya Kifrimason.
Ah, okay.
Ya, tuliona nyota yake, tuliona kwamba huyu mtu anaweza kutufaa. Lakini baadaye yule mama unaona tulivyompa ile masharti kwamba fanya hivi fanya hivi, alikuja kukubaliana. Mpaka sasa yule mama yuko Nigeria.
Ah, yuko Nigeria.
Ndio.
Huko anafanya nini?
Kule yuko kwenye, yeye sasa ni katibu unaona umoja wa mitandao ya Kifrimasoni unaona Afrika Mashariki. Kwa hiyo yuko Nigeria kwa sasa kiutendaji.
Ah, okay.
Ndio.
Ile nyinyi kusimamisha gari na kuomba lifti ilikuwa ni ilitokea tu mko njiani mnataka kwenda sehemu, au ilikuwa ni target yake, huyu tutampata kwa njia hii?
Ile ilikuwa ni target yake ili tuweze kumpata.
Okay.
Ilikuwa ni target yake tuweze kumpata, lakini alikataa. Kwenye kukataa ndipo tukaonyesha uwezo tulionao.
Ah.
Na katika kuonyesha uwezo tulionao, bado tukamuondolea mashaka. Japokuwa alitukuta tumeshakaa kwenye gari pia, unaona tukamuondolea mashaka, lakini pia alivyotufikisha tukamwachia pesa kwenye pochi yake ili kumshawishi atutafute.
Ah, okay.
Lakini lengo ilikuwa ni kwamba tumpate yeye.
Okay.
Ikawa hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo nilifanya hayo kwa muda wa kutosha, unaona nilifanya makubwa, bado nilitoa kafara pia.
Ndio. Okay.
Unaona licha ya kula tu wale watoto wachanga kwa kuwachemsha supu au kiuchawi, lakini bado unaona nilipowekewa alama kwenye kidole changu hiki, ndipo niliambiwa sasa nitoe kafara.
Ulivyowekewa.
Nilipowekewa alama kwamba hii alama lazima isindikizwe na sadaka.
Okay. Okay.
Na ndio maana wanazungumzia hata kwa habari ya mahubiri kwamba watu wajifunze hata kumtolea Mungu sadaka. Maana mwanzilishi wa sadaka ni Mungu mwenyewe.
Okay, sawa.
Kwa hata shetani ameiga kutoka kwa Mungu kwa habari ya kutoa sadaka.
Kila kitu cha shetani lazima ukitoe sadaka.
Lazima utoe sadaka.
Yeah.
Kwa nilipowekewa alama kwenye kidole hiki, unaona ndipo nikaambiwa nitoe sadaka ili niendelee kupata nguvu na sadaka yangu ziweze kunisaidia.
Okay. Sadaka uliambiwa utoe ni nini?
Kwa sadaka niliambiwa niweze kutoa, ilikuwa ni watu wanne.
Okay.
Watu wanne wenye umri tofauti.
Okay.
Awemo mzee mmoja wa kiume, lakini pia awemo mtoto mmoja wa kiume, lakini pia awepo mama mmoja, unaona, na baba mmoja wa kiume.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hao ndio tuliowatoa sadaka kwamba ni sadaka kunisindikiza kuniweka wakifu kwenye alama hii ya kidole.
Unakumbuka ni namna gani mliwachukua hao watu?
Yes, ninakumbuka mzee mmoja huyo wa kwanza, yeye tulimkaushia kitandani kwake hapo kwa amelala.
Tuelezee. Okay.
Ya, tulimchukua kwa njia ya usingizi. Kwa hiyo tulimchukua usiku tukaenda kumtumia tunavyotaka, unaona, kiushirikina.
Okay.
Lakini baada ya hapo tulimchukua huko huko. Kwa hiyo asubuhi wanaamka walikuta amekufa.
Amekufa.
Tulimchukua namna hiyo.
Okay.
Lakini huyo baba mwingine, unaona, yeye tulimsababishia ajali.
Okay.
Alikuwa kwenye pikipiki, lakini baadaye alijikuta njia haioni. Unaona, pembeni yake kulikuwa na korongo, akaenda katumbukia kwenye shimo.
Okay. Yeah, okay.
Unaona, kwa hiyo akapigiza kifua kwenye nani, akawa amekufa kwenye ajali.
Okay.
Lakini huyo mama mwingine